Tulikuwa tunajaribu kumtafuta mzee Magoma na leo ni Ijumaa unajua. Sasa hatujajua kama tayari yupo kwenye matayarisho ya ibada aljuma ama tunaweza tukazungumza na, lakini mzee Magoma
Ni mtu muungwana sana Magoma.
Ndio mimi, lakini hamwezi kunizungumza mimi kwa muda huu.
Sasa hivi upo kwenye maandalizi ya ibada.
Ndio maana yake, ndio
Hatuwezi kupata dakika tatu Magoma? Dakika tatu najua bado muda upo, japo kuna baraka za kuwahi msikitini masjid.
Magoma, wewe ni mtu muungwana sana Magoma.
Twende basi pamoja.
Mzee Magoma bana, kwenye hili sakata la Ally Shabani Kamwe linalotajwa, inasemekana bana, kesi hii utainunua nzima nzima kwa ajili ya kijana wako, ukidai ameonewa. Kwanza umemtafuta kwenye simu mkaongea mara baada ya kuzisikia taarifa hizi zinazotajwa yeye kufungiwa miaka miwili?
Kwa kweli nimejaribu kumtafuta mwanangu Ally Kamwe, lakini nimemtafuta bila mafanikio kama mara tatu.
Ndio. Ndio.
Nahisi kwamba namba yangu mwenyewe hana
Ndio.
kwa mgumu wa kupokea na kukutana naye, lakini nimejitambulisha kwa njia ya message.
Umemtumia ujumbe bana, mimi mzee Magoma. Hajajibu.
Bado hajanipigia, hajajibu wala hajanipigia.
Labda kijana yuko bize na leo ni Ijumaa, labda tumpe muda kidogo.
Kwa hiyo inshallah.
Sasa mzee Magoma, hizi taarifa zinazotajwa yeye kufungiwa miaka miwili, inasemekana kwamba unataka ulinunue ili pengine ufike hata mbele za haki huko, hata kwenye mahakama ambazo hazihusiani na masuala ya soka, mradi kijana apate haki yake. Hilo likoje mzee Magoma? Simu yako ukiweka vizuri mashabiki wakusikie Magoma.
Si kwamba kijana apati haki yake, bali ni Yanga ipati haki yake.
Ndio.
Sababu shtaka lile sasa linahusu mpaka Yanga yenyewe, kwa sababu sitaisemea Yanga, kwa hiyo inahusu Yanga.
Ndio.
Kama ni Yanga basi na mimi ni Yanga vile vile,
Familia nyinyi.
ni familia. Nadhani kwamba kijana wangu hata kama masikini kwa kuna ugomvi kwa nini, kwanza tunagombania familia yetu, halafu baadaye tunaendelea na matatizo yetu kama kawaida.
Ndio. Sasa
Kanifundisha adabu mwanangu, basi nitaomba mimi bwana, kwa kifupi ni kwamba natamani kwamba niwasiliane na Ally Kamwe. Sawa bwana, alipe alfabeti yake aliyokuwa nayo iliyotoka TFF.
ndio.
Nikishaipata hiyo, najua kwamba Ally Kamwe kama Ally Kamwe hawezi kwenda mahakamani, mahakama hizo za kiraia, basi yeye haruhusiwi kabisa ya mahakama za kiraia.
Ndio.
Yeye mahakama zake ni hizo za CAF. Sawa?
Ndio.
Kwa sababu Ally Kamwe ni mwajiriwa wa Yanga na Yanga ni mwanachama wa TFF, Yanga ni mwanachama wa CAF na FIFA.
Ndio.
Lakini Magoma sio mwanachama wa FIFA wala TFF wala CAF.
Ndio.
Unaelewa?
Ndio.
Mimi nakwenda katika mahakama za sheria. Haja yangu nikawahoji TFF kwamba kama kweli Kamwe kafungiwa kwa sababu ya Kamwe kuwaita wale
Madunduka au makolo.
Makolo au madunduka, unaelewa?
Ndio.
Basi itabidi niwashtaki TFF waje mahakamani, shahidi awe baraza la michezo nitamwita, shahidi awe msajili wa vyama vya michezo nitamwita, shahidi awe Lita. Sawa bwana, hawa watu hivi vyombo vya serikali vyote vitatu tutavihitaji mahakamani kuviita. Nia ni kumuuliza, kuwauliza msajili.
Uwahoji.
Sawa bwana, nimewashtaki TFF mahakamani hapa, lakini mimi ndio msajili, ndio mnaisajili chama cha michezo.
Ndio.
Sawa bwana, Yanga ni mwanachama ambaye umemsajili wewe, msajili wa vyama vya michezo.
Ndio.
TFF ni mwanachama aliosajiliwa na msajili wa vyama vya michezo.
Ndio.
Sawa bwana, hata Simba yenyewe imesajiliwa na msajili wa vyama vya michezo.
Ndio.
Sasa hoja yangu moja ya msingi ya kuuliza, kuna klabu yoyote ambayo imesajiliwa katika rejea yako inayoitwa Madunduka
Au kolo.
au Makolo?
Ndio.
Kwa klabu kama wapo wanashiriki daraja la ngapi hawa?
Ndio.
Elewa?
Ndio.
Watakapogundua kwamba hakuna klabu kama hiyo, basi lazima uchunguzi upatikane tu kwamba wamemhukumu kwa kipengele gani
Mpaka wamtie hatiani kama ni kweli.
mpaka watie hatiani, kwa sababu kuna watu yeye alikuwa anaongea na huyu mwenzake naye alikuwa anaongea vile vile.
Mwenzake nani sasa?
Huyu kasema neno bovu na yule kasema neno bovu, lakini haiwezekani kwamba hawa wa Yanga kila siku wanakuwa na
Huyo mwenzake ni nani unayemsema wewe huyo mwenzake na Ally Kamwe
msemaji wa Simba kuna kauli kwa nyuma ilikuwa mbovu, ukachukua rushwa, ukachukua nini, ukachukua nini.
ambaye ni Ahmed Ally?
Mbona waliwaita nao vile, mbona hatukusikia neno lolote ambalo limetokea la ajabu? Kwa hiyo hili Madunduka yeye alolisema kama hao wameingia mpaka wanamhukumu, ina maana yeye alikuwa anasema Ally Kamwe ni kweli.
Kwa hiyo wewe mzee Magoma, hii michezo ya mahakamani wewe ndio michezo yako unaipenda sana. Kwa hiyo umelinunua zima zima ili la kijana wako Ally Kamwe.
Nia yangu nataka nimwepushe katika balaa hili, kwa sababu ndani ya miaka miwili atakuwa hawezi kufanya kazi. Hata kama Yanga akiondoka akikaa pembeni na miaka miwili, nani atamchukua?
Lakini wewe si ndio uliosema kurujuani zitawakuta mmoja baada ya mwingine?
Nataka niangalie hili sakata lake lilikuwa la kurujuani au kaonewa na TFF, nitalijua.
Kwa hiyo kama likiwa la kurujuani utaliacha kama lilivyo, utambwagilia mbali.
Nitaliacha kama kawaida, najua kwamba huyu nitaliachilia mbali, kwa sababu nitajua yeye kumbe alikuwa na chuki na mimi.
Kwa hiyo kama utaona hana ubaya na wewe
Lakini nikiona kwamba ni lazima mimi nimlilie haki yake na nililie haki ya Yanga, kwa sababu wanaofungiwa wako wengi. Kubuli yule nani, Bubuli, Sasa Bubuli alifungiwa miaka 3 akapewa msamaha, sawa eh?
bumbulie. Jerry Muro,
Kaja Manara akafungiwa miaka 2
Jerry Muro umemsahau.
Kaja huo Eje Muro vile vile unasawa
Sasa we ushangai mzee Magoma, kwa nini kila siku ni nyinyi? Mna tatizo gani Yanga na wasemaji wake?
Hicho ambacho mimi nataka kwenda kukidai ndani ya haki ya mahakamani, kwa sababu kama TFF imesajiliwa na msajili wa michezo, ndio Yanga imesajiliwa na msajili wa michezo, haiwezekani katiba ya TFF vipengele vyake viingizwe katika katiba ya Yanga, kwa sababu wote hao msajili wao mmoja.
Ndio. Ndio. Haitakiwi. Ndio.
Sasa hii mtindo wa kupokea vile vipengele, sio huyu wa kuajiriwa, natakiwa lazima mtie katika katiba hilo. Hii ndio tunawapa mkono hao, wanaingia mpaka wanaweza kuwafungia.
Na unataka ulikomeshe hili.
Nataka nilikomeshe hili.
Sasa peke yako Magoma utaweza peke yako?
Nasemaje? Nataka na wadau wangu kwani kuweza nini? Kuweza kuwawezesha mawakili tu.
Ndio. We unao sasa mawakili.
Sitaki kazi nyingine.
We unao.
Mawakili tu. Sasa kuwawezesha mawakili wawili watatu tutakuwa nao.
Na we unayo pesa ya kuwalipa mawakili Magoma?
Tafuta pesa, tafuta pesa. Kwani Yanga niko peke yangu, bila wamekasirika wile na hili.
Manake yakitokea ya Yanga mbona wanakuacha wanakususa?
Watachangia.
Mbona we ni kama sasa unajipendekeza Magoma?
Hawanijui. Bado wadogo tu, sio wanijui mimi kama ni Yanga.
Maana hata wale wakubwa hawakujui Yanga ina watu wangapi?
Sasa
Yanga si ina watu Magoma?
kuna wakubwa unaowajua wewe kama wakubwa.
Ndio.
Sawa? Lakini bado katika Yanga ni wadogo.
Kwa hiyo wale watakupa msaada wewe, wale wakubwa.
Nasemaje?
Ndio.
Kama ni wadogo au wakubwa, mimi nitaomba msaada kote kote.
Na yeye Ally Kamwe una
Kuna wadogo na wakubwa. Kwa hiyo kwa wadogo atakaye hili la muuma, atafanikisha huo msaada.
ndio.
Lazima tupate mawakili wawili hapa, tutengue hii na tutengue na swala la TFF.
Kwani we si wapo
Ni kati katika masuala ya vilabu, kwa sababu haiwezekani Yanga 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 Yanga. Kwa nini hawadili na mwingine wanadili na Yanga?
Magoma, si wapo wanasheria wa klabu ya Yanga hata wale walikushtaki kwenye ile sakata lenu la juzi juzi hapa, kwani hawaoni kwamba wanatakiwa walifanya ili wakakuunga mkono? Mbona kama unajitafuta wakati watu wanakusikia?
Hili ni langu mwenyewe, sihitaji wa klabu.
Umelibeba
Sawa, hili ni langu mwenyewe na sihitaji wale mawakili wa klabu.
ili umelibeba.
Hapo watashughulikia na mambo ya klabu. Hili langu la kijamii na wanachama wa Yanga. Basi
Sasa Ally Kamwe asipokupa ushirikiano itakuwaje?
nasemaje? Ushirikiano wa Kenya, nataka ripoti tu.
Akikunyima ripoti itakuwaje?
Taliacha.
Sasa ye mwenyewe unamwambieje Ally Kamwe anakusikia?
Lakini nyima taliacha. Mimi nadhani kwamba tuwasiliane. Tuwasiliane nipate kujua rikoji. Basi ila Yanga tushikamane kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Bana
Isichanganye hili swala la Ally Kamwe. Sawa bwana?
Ndio.
Kama kafungiwa, kama hakufungiwa, isiwe tatizo kwa Yanga eti Yanga imefungwa kwa sababu ya Kamwe. No.
Ndio.
Sawa. Samahani, tucheze mpira tu. Na uwezo wa kumfunga Simba kesho tunao. Si chini ya goli 2.
Mnao.
Tunao. Si chini ya goli 2.
Umeisha ichungulia, umeiona, mnao.
Na tunao. Si chini ya goli 2 kesho.
Bana
Wamepuruchuka moja. Yaani ushindi wao wao draw.
Magoma bana, tukutakie ibada njema ya Ijumaa.
Inshallah, inshallah. Acha naingia msikitini bwana kaswali.
Haya mzee wangu bana, ni jambo zuri la kwenda kutafuta thawabu mbele za Mwenyezi Mungu. Juma Ali Magoma huyo tumemsikia akinengeneka hapo akirukaruka.